Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, bana, mambo vipi, mambo ni aje mtazamaji wa Majanta Online TV na kusalimu, na kama ni mara ya kwanza unatufuatilia basi tu hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment leo kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunakusogezea. Bana, Simba wametoa taarifa kuhusiana na kocha wao Robertihno kuweza kuondoka kuelekea kwao nchini Brazil kwa ajili ya kuweza kumaliza ishu zake za kifamilia. Sasa wafukunyuzi wa mambo wameenda vario sana na ishu imeonekana kwamba Robertihno kuondoka kwenye kikosi cha Simba imekuwa sio bure. Ndani ya uongozi wa klabu ya Simba kuna msuguano mkubwa sana na sintofahamu ambayo inaendelea, kwa sababu mivutano pia imekuwa ikiendelea katika kikosi hicho, na tokea kuwasili kwa kocha Robertihno nchini Tanzania imeonekana asilimia chache ya viongozi wamekuwa wakimuhitaji sawa Robertihno, lakini wengine wengi wao wamekuwa wakimuhitaji sana na kuweza kuwa na imani na kocha Juma Mgunda kwamba Juma Mgunda wangeweza kumwacha, na imefahamika tu Robertihno alikuwa pia akiyasoma tu mazingira na kuweza kuangalia namna gani, kwa sababu ya uzoefu pia katika vilabu mbalimbali barani Afrika. Sasa issue ilianzia kwa Kibu Dennis kama tunakumbuka, wakati wako kule nchini Dubai, na baadaye kocha aliweza kumsifia sana mchezaji Kibu Dennis akisema ni mchezaji mzuri na baadaye kuweza kumpa zawadi. So issue ambayo ilienda viral sana, mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba walilipuka, lakini pia inasemekana kwamba tayari pia wachezaji wenyewe wakawa wamekwisha anza kuweza kumjengea chuki kutokana na kukubali uwezo wa Kibu Dennis ambaye ameonekana kuwa sio kitu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na balaa kubwa zaidi lilikuja tu pale ambako kocha Robertihno katika mchezo wa Mbeya City aliweza kumtoa Clatous Chota Chama mapema kabisa kabla hata kumalizika kwa kipindi cha kwanza. Ni ishu ambayo ilileta taharuki kwelikweli na mambo mengi pia yaliweza kuzungumzwa. Wakati huo nikwambie tu kuhusiana na Gael Bigirimana, yeye tayari amekwishaweza kurejea kule kwao na tayari ameshaweza kumalizana na wananchi Young Africans. Kwa hiyo sasa hivi jamaa amekuwa free. Kwa hiyo kama ni mdau basi anaweza kumhitaji kwa sababu yuko free mpaka hivi sasa. Na taarifa nyingine kuhusiana na Al Hilal ambao wao wanatarajia pia kutua nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kupata michezo miwili tatu ya kirafiki, huku mchezo wa kwanza wakicheza na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini nasemekana mchezo mwingine watacheza na Namungo na Azam Football Club. Ni michezo mitatu ambayo wataweza kucheza. Vipi kuhusiana na wananchi Young Africans? Kwa hiyo taarifa ziko hivyo. Issue ya Faisal bado muonekana kuendelea kugonga mwamba mpaka sasa hivi bana. Simba nakuambia ni balaa kutokana pia na nyota ambao wameweza kuingia ikiwemo Baleke ambaye ameonekana kuzua balaa sana mara baada ya kuweza kutupia goli katika kikosi cha Simba, goli lake la kwanza mechi ya kwanza, goli lake la kwanza akicheza na miamba wa soka kutokea pale kutokea jiji la Dodoma katika dimba la Jamhuri pale Dodoma, na vijana wa Limazabibu hawa wanaozungumzia Dodoma Football Club. Cha kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.